Diamond Platnumz kuja na remix ya Holiday. Ebana, mpaka kwa hivi sasa Diamond Platnumz ameshaweka wazi kwamba kutakuwa kuna remix ya Holiday. Humo ndani kuna msanii wa South Africa Khalili pamoja na Rick Ross msanii wa Marekani.
It's a holiday, kumnandi lana, bashona na.
Khalili hii inakuwa ni mara yake ya pili sasa kuwepo katika ngoma ya kwake Diamond Platnumz baada ya kutikisa kupitia ngoma ya Komasava. Hii ni nafasi ya kwake ya pili na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha verse yake inavyotikisa katika maeneo tofauti tofauti na alivyogonga engo mbalimbali kuhakikisha kwamba yeye ni vocalist katika ngoma hii na tena kuitendea maajabu zaidi. Lakini pia nilichokipenda katika ngoma hii, Rick Ross katika uandishi wake pia humu ndani amebadilika tena. Kwa namna moja au nyingine, Diamond Platnumz huu ni ukubwa anazidi kudhihirisha katika jamii kwamba kile ambacho ninacho na ninaweza pia kukimaintain kulingana na kwamba nilivyovitafuta kipindi cha nyuma nilitafuta kwa shida, na kwa hivi sasa ninaweza kufanya makubwa zaidi. Hii hapa isikilize verse ya kwake Rick Ross.
It's a party. Belly bottle sparkles in the air. Baddest chick standing on the chair. VS Stones, all they do is stare. Million for the watch, everything I rock red. Pink smoke going alkaline air.
Kwake Diamond Platnumz haya ni makubwa zaidi. Lakini pia Rick Ross hii inakuwa ni moja kati ya kutuheshimisha kupitia Diamond Platnumz. Hii inakuwa ni nyimbo yake ya pili pamoja na Diamond Platnumz. Ukubwa wa Rick Ross kila mtu anautambua katika ulimwengu mzima kwa kile ambacho amekuwa akikifanya na mpaka kwa hivi sasa amekuwa akifanya kama vile mwili wake tu, kitu ambacho ni cha ziada, kwa sababu hafanyii pesa, hafanyii njaa na wala haifanyii tamaa, kwa sababu katika swala zima basi la kutafuta zile headline katika mitandao ya kijamii Rick Ross sio mtu wa mambo hayo, na kwa hivi sasa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu kwa wale ambao Rick Ross na Diamond Platnumz pamoja na Khalili waliofanya kwa hivi sasa. Bye bye for now.